Mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka jana, ilikuwa ni majira saa 4 za usiku, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza lilipata taarifa kuwa mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 10 ambaye jina lake tunalihifadhi kwa mujibu wa sheria kuwa amefanyiwa ukatili na baba yake wa kambo ambaye anaitwa Doto Maduhu Sita. Baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia dawati la jinsia na watoto walifanya ufuatiliaji wa haraka kufuatia taarifa hiyo na hatimaye kufanikiwa kumkamata bwana huyo Maduhu Doto Sita mwenye umri wa miaka 32 ambaye kazi yake ni fundi ujenzi wa nyumba na mkazi wa Kishiri wilaya Nyamagana kwa tuhuma za kumbaka, kumlawiti na kumshambulia kwa fimbo katika sehemu kadhaa za mwili wake mwanae huyo wa kambo ambaye kama nilivyosema jina lake tumelihifadhi, kwamba mtoto huyo alikuwa anafanyiwa ukatili huo mara kwa mara na kusababishiwa hali yake ya kiafya kuwa dhaifu na kuwafanya raia wema katika eneo hilo alilokuwa akiishi kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto. Kutokana na taarifa hizo, polisi walifika eneo la tukio na kumkuta mtuhumiwa huyo akishirikiana na mke wake ambaye anaitwa Anet Sijaona Muhano ambaye umri wake ni miaka 23, mkulima na mkazi wa Kishiri wilaya ya Nyamagana, wakiwa katika jitihada za kumpeleka mtoto huyo ambaye tayari hali yake ilikuwa imedhoofu katika hospitali ili aweze kupata tiba. Katika kuhangaika huko, walifika kituo cha afya cha Usumau ambacho kipo katika eneo la Kishiri wilayani Nyamagana. Hata hivyo, walielekezwa mtoto huyo kumpeleka katika zahanati ya serikali ya Igoma kwa ajili ya matibabu zaidi. Ndipo katika harakati hizo za kuhangaika kupata matibabu, mtoto huyo alifariki dunia, na hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 4 za usiku katika zahanati hiyo ya Igoma. Pamoja na kumkamata mwanamume huyo, pia jeshi la polisi tunamshikilia na tunaendelea kumhoji mama mzazi wa mtoto huyo ambaye anaitwa Anet Sijaona Muhano. Binti huyo anahojiwa kwa kushindwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa jirani zake juu ya ukatili uliokuwa alikuwa akifanyiwa mtoto wake, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa na kuokoa maisha ya mtoto huyo. Mwili wa huyo mtoto umefanyiwa uchunguzi na madaktari na tayari umekabidhiwa kwa baba mzazi wa mtoto huyo ambaye anaitwa Emmanuel Daudi ambaye umri wake ni miaka 28, kazi yake ni dereva wa bajaji na mkazi wa Maduka 9 katika wilaya hii ya wilaya ya Ilemela, na ndugu wengine kwa ajili ya mazishi. Ndugu waandishi wa habari, uchunguzi kuhusiana na tukio hili unaendelea na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika kuhusika katika ukatili huo ambao umesababisha kifo cha mtoto huyo mchanga. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kupitia tukio hilo tunawakumbusha wananchi hususan wazazi na walezi kuchukua tahadhari na kuzingatia malezi bora ya watoto ili kuepuka ili kuwaepusha watoto na vitendo vya ukatili. Lakini pia tunawakumbusha kuwa vitendo vya ukatili kwa watoto hufanywa na watu walio karibu na watoto hao wakitumia misingi ya undugu, malezi na ujirani. Aidha, jeshi la polisi tunawakumbusha wananchi kuendelea kutembelea madawati ya jinsia na watoto yaliyopo kwenye vituo vyetu vya polisi kwa ajili ya kutoa taarifa kuhusu matukio yote ya ukatili wa kijinsia na watoto yanayojitokeza katika maeneo yao.